Mimi Mzee Kawawa alikuwa rafiki yangu sana, lakini zaidi mwalimu ndo alikuwa rafiki yake, lakini mimi tulikuwa tunaelewana, na mwalimu alitangulia mbele yake kabla yake. Nilikuwa nikimuona Mzee Kawawa nilikuwa nampongeza kwa jambo moja. Sasa labda nilivyokuwa nampongeza nilikuwa namchekesha, anacheka sana. Na mama alikuwa akiniona tu karibu na Mzee Kawawa alikuwa anasema Makongoro ondoka hapo. Kwa sababu unajua kama mtu ana umri mkubwa sasa unamchekesha sana yakitokea mengine. Sasa hili ni watu ondoka kwa mwaka mzima kwenda kukiimarisha chama. Maelezo yake yalikuwa ni kwamba wakati wanagombea uhuru wananchi walikuwa wakienda kwa serikali ya kikoloni hawasikilizwi sana. Kwa hiyo wakati wanagombea uhuru walikuwa mamlaka ya nchi walikuwa bado hawajapata, lakini kila tatizo, akienda mkoa huu, akienda Lindi, akienda Morogoro, akienda Kigoma, kila tatizo wananchi walikuwa wanakuja kueleza kwenye chama. Sasa ile imani aliiona pale, alisema wananchi wana imani na chama kwa sababu wakienda kwa serikali ya mkoloni hawasikilizwi. Kwa alipoingia madarakani akawa nadhani anaota ndoto sio nzuri. Tunaweza tukakaa madarakani tukajisahau, tukawa kama serikali ile ambayo wananchi walikuwa waifuati. Jamani, walikuwa wanakwenda kwenye chama, ngoja nitoke kwa mwaka mmoja nikaimarishe chama ili sisi huku serikalini tukijisahau basi tutaambiwa matatizo ya wananchi kupitia kwenye chama. La msingi ni nini? Aliondoka kwa mwaka mmoja, uongozi wa nchi akamwachia Mzee Kawawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa kila nikimwona Mzee Kawawa namsifu. Hapa duniani kama kuna watu waaminifu, Mzee Kawawa mfano wako wewe mzee hakuna. Kwa kuwa tulikuwa tunaelewana, alikuwa ananiuliza, kwa nini mwanangu? Naambia mwanangu, mimi ndio mtoto wa mwalimu. Angeniachia mimi mtoto wake wa kuzaa huo mwaka mmoja. Sipendi kusema sana, mimi nasema baada ya mwaka mmoja angerudi, ningemuuliza, kwani mzee chama kimekufa si bado kipo? Huku unakuja kufanya nini huku serikalini? Lakini mzee wewe mzee kweli unaachiwa huu mziki unaachiwa mwaka mzima. Halafu rafiki yako anarudi unamwambia kila kitu na ofisi unampa na magari. Mzee Kawawa wewe ni kiboko bwana. Watu aina yako. Watu aina yako mimi nadhani mimi sio mmoja wao. Sasa nilikuwa nikimwambia hivyo Mzee Kawawa alikuwa anafurahi kweli, anacheka kweli. Sasa mama kama yuko sehemu akisikia Mzee Kawawa anacheka, akichungulia akiona Makongoro ananiambia wewe ondoka hapa. Nilikuwa nimewatonya kidogo au vipi?